Katika mengi, moja kati yetu ni hili. Leo tunakumbuka siku alipozaliwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa nini jioni hii tupo hapa na tutaendelea kuwepo katika maeneo haya? Ndilo hilo swali kubwa ambalo litusukume kumshukuru Mwenyezi Mungu huyo ambaye anaendelea kutuita na kututuma. Baba Kardinali leo hii tunaadhimisha naye kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa katika muktadha mpya katika utume wa kanisa ndani ya nchi yetu. Ni muktadha wa mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara. Mfuko huu ni wazo la pamoja kati ya Jimbo Katoliki Mtwara na Chuo cha Sauti Mtwara, chuo cha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mwaka jana, baada ya wao kutafakari pamoja kuona mahangaiko ya vijana wengi wa Kitanzania ambao wanamaliza kidato cha 4, kidato cha 6, lakini wanatoka kwenye kaya au familia ambazo haziwezi kumudu gharama za masomo ya chuo kwa ngazi ya cheti, diploma na digrii. Ndipo chini ya Baba Askofu wa Mtwara tukaamua kuanzisha mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021. Na mwaka huu mwezi wa pili tarehe 23 serikali ya Jamhuri ya Muungano imeusajili mfuko huo kupitia RITA, makao yake makuu yatabaki Mtwara, na mipango ya kufungua ofisi ndogo nchi nzima inaendelea. Zipo programu nyingi ambazo tumezibuni, ambazo kwazo tunawaomba watu wenye mapenzi mema kile kidogo kikubwa tulichojaliwa kushirikisha, ili wanafunzi vijana wetu kutoka nchi nzima bila ubaguzi wa dini, bila ubaguzi wa kabila wala nini, waweze kupata elimu ya chuo kwa ngazi ya cheti, diploma na degree. Katika programu 8 ambazo tumekwisha kuzizindua, mojawapo ni hii tunaita programu ya milo ya hisani. Iko ya kawaida, lakini iko pia ya matukio maalum. Matukio maalum ni yepi? Ndio zinaweza kuwa sherehe za kidini, sherehe za kitaifa au tukio la mtu mmoja, siku ya kupewa upadre, uaskofu, siku ya kufunga ndoa, lakini pia siku ya kuzaliwa. Baada ya Baba Mwazama kupata ujumbe wa utume huu wa mfuko wa kichungaji, kwa upendo wake mkubwa wa kichungaji akaona ni vema kumbukumbu ya kuzaliwa kwake mwaka huu leo akiwa anatimiza miaka 78 aalike wana Dar es Salaam na maeneo nje ya Dar es Salaam kumshukuru Mungu pamoja naye na kuomba watu ukarimu kwa ajili ya hao wanafunzi wahitaji. Na kushukuruni nyote kwa kutenga muda wenu kuja tuungane na Baba Mwazama, muungane na uchungaji huu, mfuko huu wa kichungaji wa elimu Mtwara. Tutakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ndio hili adhimisho la sadaka ya ukombozi wetu, na sehemu ya pili tutakuwa pale katika ukumbi wa Kardinali Adam kama tulivyoelekezwa, tulivyoalikwa. Baba Mwazama, tunamshukuru Mungu pamoja nawe. Asante sana kwa pendo lako la kichungaji la kibaba. Asanteni mapadre, masista na ndugu wote. Karibuni tuyaadhimishe mafumbo haya, tushikane ili kanisa liendelee kutenda kwa ajili ya wahitaji. Baba Mwazama, tunaomba utuongoze katika adhimisho hili.